Toujours Wilonja Didier, passionné d'élevage et de l'agriculture, kama kawaida, et d'élevage et de business. Pourquoi business? Parce que l'élevage ni business, agriculture ni business. En même temps, juu ya développement kunyumba, kusensibiliser diaspora juu ya maendeleo ya kunyumba. Comment kuinvestir mu terrain yetu, comment kuencourager jeunesse iko Canada, États-Unis, Australie, Hollande, Belgique, Denmark, Sweden, UK, wapi? Naona Zofe huko Uingereza unasikia, Jabile huko Uingereza unanisikia, Bamasta yote siwezi kuwataja, Grau Viso huko Edmonton unanisikia, Bamasta yote ya Poto muko nanisikia, Watema Mbala Wilonja Didier, niko muferme ya WIFFFA. Ndugu yangu, tuko Bulaya, kwetu ni kwetu, kwetu bako na besoin, kwetu bako na besoin ya chakula. Mubembe, chakula sio mahindi tu, chakula sio muogo, chakula sio samaki tu, chakula sio nyama, chakula sio ndagala tu. Chakula ni matunda, chakula ni légume. Leo hii ni hectare yote tunaisensibiliser, tunapanda matunda, itakuwa parc ya matunda tu, tunapanda mavariation tofauti. Ona, tuko na mapapai, tuko na maorange, hii ni tuko na maavocat, mambegu tofauti za kutoka pesa tofauti, tuko na matunda mbegu za kutoka China, za kutoka Canada, za kutoka California. I love California. Unajua jua nini napenda California? Parce que ile state inakuaga na niweka jua nini na chakula cha mzuri sana. Panakula organic. Tunapanda mapome, unakuwa ukuta hii ni ma orange, ona hii mapapai hii hapa hivi iko na deza mais hii ndio itakuwa production ya mwisho, tunatoa tunapanda ingine. Tunapenda tuencourager batoto ya mu territoire ya Fizi, tupande matunda, tupande malégumes, tuanze kula matunda. Unajua ukikula papai yako moya na avocat na orange yako moya, unakula midi uko sawa. Baadaye unachukua saladi unakula, unakunywa maji yako, utakuwa ukuta uko na santé ya mzuri, uko na peau ya mzuri, uko na afya mzuri na unaepukana na ingine magonjwa magonjwa. Kama tuko nasema kwetu kuko njala, paske tunategemea vimwa vyakula, tuko na négliger vingine vyakula. Unaona hii ni mbegu, hii ni avocat, hii ni nani? Hii ni citron orange.
Sita.
Hii ni citron tulipanda mwaka jana. Leo hivi inakuwa au moins presque na 1 mètre et demi. Tulipanda mwaka jana na ilikuwa wakati ya été ndio tulipandikiza. Hii ni macitron yenye ilitoka Morogoro. Tuko na macitron ya Morogoro, tuko na macitron Morogoro Tanzania, tuko na macitron ya kutoka Burundi, tuko na macitron ya kutoka China, tuko na macitron kutoka Brazil, donc tuko na mavariation ya matunda gisi, tuko na mavariation ya matunda tofauti na ndio tuko na mavariation ya mambegu ya kutoka mapays tofauti. Hii ni orange. Hii ni orange. Tunapanda kama vile niliwaambia, tunapanda mapome, tunapanda maorange, tunapanda mapapai, tunapanda mamarakucha, donc tunapanda panda mambegu tofauti tofauti. Na kuencourager na wewe utaweza kuja paske leo hivi najua kweli huko, najua rafiki yangu uko Norvege unasikiliza, uko na vision ya kuja kufungulisha usine ya jus. Donc il faut batu mubaraka wala mu territoire ya Fizi tupande matunda. Tuko na lilia au watu walete makazi, walete makazi. Jeunesse tujitume kulima. Kama vile nawaambia, niko na rafiki yangu DC days haiko anataka kufungulisha usine ya maji Baraka. Je, atakuwa kufungulisha usine ya maji, matunda atayatoa wapi? Unaona matunda ifo itoke mu territoire yetu ya Fizi. Unasikia? Kumbe ukishakuwa na plantation yako ya matunda utakuwa pale unaenda kuuzisha. Ndio makazi si wote na wenyewe tuko mu diaspora, na wenyewe wako mu politiki, na wenyewe wako hapa mu territoire ya Fizi, tukuwe na changia mawazo. Wewe ukishakuwa na plantation yako ya matunda fulani anatoka Etazini, analeta mashine yake, jeunesse iko pale, unakuwa ukuta franga ziko na circuler mu territoire ya Fizi. Kesho kesho kutwa territoire ya Fizi inaanza kucréer ba millionnaire. Ba millionnaire, mtu kwa millionnaire haiko mpaka tu kuiba franga za gouvernement. Hapana, unaweza kuwa millionnaire juu ya kazi yako ya mikono. Na watu wanakwambia bulongo aisemaki bongo. Bulongo aisemaki bongo. Leo hivi avantage ya kufuga kama si bamoya, avantage ya kulima. Mwaka jana ilikuwa presque kidogo tungefuka ferme ya WIFFFA. Mais grâce ya matunda yetu ya mazao yetu tunapanda. Tunaona yote miogo. Hii yote miogo hivi wala yote masombe haitaliwa na watu, yote masombe hivi ni chakula ya makuku. Kwa sababu watu wako najua kufuga kweli, kufuga ni gharama, mais kufuga inaomba unautiliser ma mind, unautiliser mind. Leo kuku zinakula kila kitu, kuku zinakula kila kitu. Hiyo yote mapapai mko naiona, hiyo yote mapapai hivi ni chakula ya makuku. Unakuta tuna économiser.
Uende kukuta leo hivi bomba moya ya mihindi iliwahi kufikia na kuwa 20,000. Unaona, na sisi à cette époque avant ibonani tulikuwa na kuku au moins 1000 kuku, tungeresiste ai tulitakaga kufunga ferme, mais niko na shukuru avec personnel yangu avec gisi tuko natafuta ma information, tuko na kuwa bien formé, tuko naenda na maliza défi moya baada ya nyingine. Kumbe kwa sasa hivi kufuga, kama mtu anafuga na kulima itasaidia. Kumbe jeunesse tusikali kulima mihindi tu, tusikali kulima miogo tu, tupande matunda. Paske mimi avantage yangu mimi niko na ba correspondant kuko kweli, kuko ba jeunes ya Kibembe wako mu diaspora banawaza juu ya maendeleo ya kwetu, tuna échange, nitaweza kufanya hivi, utaweza kufanya hivi. Ndio maana niko nawaambia kuna watu wako nataka balete ma usine, haitakuwa usine ya mapetroli ya nini, kama vile niwaambia usine ya jus, atalete usine ya jus mu Bubembe, atalete usine ya jus ya Mubaraka. Matunda itatoka wapi kama tulime? Na hiyo benye batakuwa kutulimia ni banani? Ni sisi watoto wa Bubembe, jeunesse ya Kibembe. Haiko tu kuwa na maisha mazuri wala kuwa na kazi mpaka uende ku university wala utumike mu bureau. Hapana, tumikisha bulongo, tumikisha mashamba. Tunaona leo hivi tuko kuifa pale, tuko na administration yote, eh? Ni kazi ya ferme, lakini tuko na structure yote, tuko na ba secrétaire, tuko na ba agronome, tuko na ba logisticien, tuko na ba coordinateur. Unasikia? Ningine kazi tunajisikia fier sasa hivi tuko na personnel au moins 10 iko nategemea salaire kila mwisho wa mwezi. Donc inaenda kubaonesha ndo parc ya WIFFFA, ferme ya WIFFFA. Hii ni ferme juu ya matunda tu, binyi vinapandiwa humu ni juu ya matunda. So unaona kama hii ni pomme tulipanda hapa dernièrement, ni pomme hii. Hii ni mbegu ya pomme tunaipanda. Donc hii yote tandu hivi iko au moins 2 hectares. Tunashukuru sana yote mapapai ili tusaidia. Na kwa sasa hivi ukisema papai Baraka unasema WIFFFA. Ukiwa na bezo papai, lakini papai zetu hatuzihusishi. Papai ndio chakula ya makuku. Cela veut dire ukinunua kuku ya WIFFFA, ukinunulia ndugu yako wala siku itakuwa baraka. Njoo ununue kuku ya WIFFFA, utasikia utamwaga paske ni kuku kwanza inakula matunda. Ni kuku inakula malégumes, ni kuku inakula majani. Donc inakula protéines zote, glucides zote. Unaona, unakuwa ukuta ni kuku ni safi, iko bien protégée. Unakuwa ukuta unakula kuku yenye iko mu santé, haiko kuku yenye inaishi juu ya mashindano, juu ya antibiotique, juu ya madawa, juu ya vyakula vimoja vya ajabu. Donc ndio video yangu ya leo, naenda kuambia bientôt moi parc tabafanyia video yake à partir ya année prochaine, mtakuja kukuta wow, juu kuna ima matunda humu kama vile maorange, mapomme gisi bambia dandeza itaanza kupamba kuko ya deza, kuko ya tuaza, tutawaonesha na nani makokoti manazi, tunapanda manazi. Donc itakuwa ni parc na itakuwa parc tu juu ya matunda. Ni fasi utaweza kuja, unakuwa na watoto kutoka Bulaya, unakuja kutembelea kwanza park. Huko hapa mvile ya Baraka, kuna nafasi unataka uende na boyfriend hapo na girlfriend, mwende kwanza out, mnakuja kutembelea kwanza paysage kwanza, mnatoka kwanza mazingira ya Baraka Centre, mnakuja kuona pori. Karibuni sana kuja kutembelea vitu vyetu vya WIFFFA, biko juste yulu ya Mshimbaki, ndio kuko plantation ya WIFFFA ya matunda mavariation tofauti yenye iko bien administré na agronome wetu Papa Mnena Mwera. Huyu ni technicien, yeye ni multitask, ni kichwa yenye inakuwa na kamata haraka sana. Yeye anahusika kwanza na vitu vya technique na yani nitaweza kuambia technique, sema technique, nasema technique avec S en général. Merci sana, endelea kufuata video zetu, subscribe video zangu, kusubscribe video zangu, utakuwa unapata maendeleo ya zone ya Fizi, maendeleo ya vile ya Baraka, maendeleo ya watoto wa Babembe. Okay, merci.